Siku hii mimi sikuwepo, lakini system inamuonyesha kwamba hii siku uliingia kazini na ulisign in na ukasign out. Sasa unakuwaje unatuambia hukuwepo na hizi sign ni za kwako? Sasa nani aliyafanya hayo yote? Kichwa kinaendelea kumzunguka, anajiuliza maswali huku na kule, imekuwaje? Lakini anaambiwa sasa tunakutoa katika kampuni na tunakusimamisha kazi. Sasa Sara anarudi kwake na anarudi anaendelea kutafakari, lakini ghafla inaingia message katika simu yake na mtu anamwambia tulikuonya usiongee sana, umeona kilichotokea? Za huyu mtu ni nani? Namba ngeni alinionya nisiongee sana, kitu gani? Wewe ni nani? Ili huyo mtu aweze kumjibu, lakini badala yake iliingia simu nyingine. Ile simu sasa ilikuwa ni mamake mzazi. Hivi wewe umeanza kweli hizi tabia lini? Tabia hizi umeanza? Sara anabaki analia tu, anamwambia mama, kwa kweli mimi sijui, hata mimi mwenyewe sina uhakika hizi fedha zimekwenda wapi. Asubuhi Sara anaamka, lakini anakutana na bahasha chini ya mlango. Anaifungua ile bahasha kutoa barua. Bahasha ilikuwa na maneno machache, lakini ni mazito. Ukweli una gharama. Je, uko tayari kuilipa? Sasa ukweli gani? Na kule walimonya kitu gani? Sisi hatujui. Hebu tukaiangalia YouTube, pengine tunaweza tukaona chochote kwenye episode ya pili ya Sarah the Billion Woman. Na kama bado hujaangalia ya kwanza, basi ukaiangalia ya kwanza, then ukaiangalia ya pili. Kwa heri.